Choke.
Mimi siwezi kwa kweli, siwezi kuwachoka.
Okay.
Na hivi karibuni nafungua chuo cha hyping darasa, yani nafungua madarasa ili kuwafundisha hypers kuweza kucommunicate na watu, kwa sababu hypers wengi, hypers hawana pumzi ya kukaa zaidi ya masaa 6 kuhudumia watu. Kwa sasa hivi nimeona kwamba hii ni somo natakiwa nitoe. Nitakuwa hata kama sitofungua direct, nitafungua YouTube channel yangu, nitakuwa natoa madarasa kwa sababu ya kusaidia hypers ambao wanaamini kwamba wana uwezo kumbe hawana uwezo. Baada ya kupiga biti kumaliza, after hapo unafanya nini? Una communicate vipi? Creativity unatakiwa ufanye vipi? Unaingiliana vipi na wateja? So nitafungua. Hakuna hyper ambaye ani hype na mimi na feel proud. Naweza nikawa niko show na show Muleba au na show wapi, nasikia tu Mwashifta kwa mtu ana hype kama wewe huku, kama wewe hivyo hivyo. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua mimi hapa mimi unajua ni role model wa hypers wote Tanzania. Wote mimi sifichi hizi idea zote za kuja kuimba, kuwachezesha watu kitoto, sijui kufanya nini. Watu hawakuwaza. Mimi nilikuwa peke yangu tu nawaza, naandika, na mimi si hype kitu ambacho vingine ni experience tu, unakaa navyo unaangalia kutokana na crowd yako jinsi ilivyo. So unaenda ku hype kutokana na crowd, umeelewa? Na vile vitu ambavyo huwa nilishaviandika huwa na present kwa watu, umeelewa? So napenda waje tuwe hypers wengi ili game iweze kuwa kubwa, lakini hakuna ambaye ni level yangu. Yeah.
Moja ya vitu ambavyo Traveler alizungumza ni kwamba yeye ni full package na ana vitu vingi sana ikiwemo kwamba kwenye utangazaji pia ni noma. Labda kuna namna yeye anahisi kwamba wewe kwenye swala nzima la kukaa kwenye mic, kutangaza, kufanya uandishi wa habari na kuwa ngumu. Lakini pia kuna point nyingine alizungumza kwamba ili uwe hyper mzuri lazima ujue hip hop. Hivi unajua kuimba kaka?
Sio kweli. Sio kuwa hyper mzuri lazima, hakuna mwana hip hop hyper. Ni MCs. Unajua watu ambao wanafanya hip hop ni MCs. Wanayazungumza maisha yanayowagusa watu kuwaleta kwenye rapping. Umeelewa? Hyping is all about Jamaican boy, and if you don't know today nakwambia, if you be unahitaji kuwa hyper mkubwa lazima uwe na moving reggae dancehall, reggae music, kwa sababu zinazungumza ukweli, zinazungumza hisia. Hyping ni hisia, ndio maana tunagusa kila mmoja ambaye atakuja kuhudhuria katika hiyo shughuli. So hyping mara ya kwanza kuuliza imetokea wapi? Hii elimu sasa hivi ni wapi? Maana hawaelewi. Na wapa elimu imetokea Jamaica. Yaani hype wa kwanza kujulikana duniani ni Jamaica. Aenda ka Google. Nitakuwa nimemsaidia. Yeah.
Hapo utakuwa umemsaidia hapo.
Nitakuwa nimemsaidia sana kwa sababu alafu kitu kingine, mje mnapomzungumzia Traveler Bang, yani nazungumzia, yani kwa nini Shifta nimzungumzie Traveler Bang? Kwa sababu ni kijana wangu, yani ukimzungumzia kijana wako unaona kama nitakuwa namuonea. Nataka nibishane na watu ambao kweli naona nao. Mimi nabishana na hypers kutoka Nigeria sasa hivi, ndio marafiki zangu kwanza. Traveler Bang sio rafiki yangu. Umenielewa? Ni mdogo wangu. Sasa nikianza kubishana naye tafanya tu watu waweze kumfuatilia kwa sababu hajulikani. Mtu wetu ukimuuliza wewe unamjua Traveler Bang, atakwambia ndo nani?